Habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba Urusi imeonya Ukraini, inasema kwamba inacheza na moto. Maafisa wa Ukraini pamoja na Urusi wameripoti juu ya kuuliwa afisa wa shughuli za usalama wa kinu cha nyuklia Andriy Koloki. Shambulio la bomu ambalo limelengwa ndani ya gari limemuua afisa huyo wa usalama wa kinu kinachokaliwa na Urusi leo hii Ijumaa. Hayo yanajiri huku Urusi ikionya mamlaka ya Ukraini kwamba iache kucheza na moto. Ukraini imekuwa ikiwalenga watu kadhaa mashuhuri ambayo inawataja kama ni washirika na wasaliti kwa kufanya kazi pamoja na vikosi vya Urusi tangu Urusi ilipoivamia Februari mwaka wa 2022. Idara ya kijasusi ya kijeshi ya Ukraini imesema kwamba mlipuko wa bomu ambao ulitegwa ndani ya gari umemuua jamaa huyo ambaye ilimtaja kama ni mkuu wa usalama katika kinu hicho cha nyuklia. Lakini idara hiyo imemtaja Koloki kama ni mhalifu wa kivita ambaye alishirikiana kwa hiari kabisa na wavamizi wa Urusi na kwamba alikuwa akitoa maelezo juu ya wafanyakazi wa kiwanda ambacho wanaopinga Ukraini na alishiriki katika ukandamizaji wa wafanyakazi wa mitambo. Aidha, wamechapisha video ambayo ina ubora wa chini ikionyesha gari aina ya SUV nyeupe ikiendeshwa polepole kabla ya kulipuka na kuharibika vibaya na kutapakaa vipande vipande katika gari hiyo. Wanasema mamlaka ambayo inaungwa mkono na Urusi kupitia katika kituo hicho cha nyuklia zimelaani mashambulizi hayo na kusema kwamba jamaa huyo aliuawa katika shambulizi la kigaidi ambalo limefanywa na serikali ya Ukraini. Mkurugenzi katika eneo hilo ambaye aliteuliwa na Urusi amesema lazima adhabu kali ichukuliwe. Akizungumza na waandishi wa habari, msemaji wa Urusi amesema kwamba amewasiliana na wakala katika shirika la Umoja Mataifa ambalo linadhibiti matumizi ya nyuklia na amesema kwamba Ukraini inaendelea kucheza na moto. Katika mawasiliano na shirika hilo amesema kwamba tumeweka wazi tukio hilo kwa wawakilishi hao. Kwa sasa mawasiliano pamoja na kiongozi huyo hayako katika mpango wa Putin. Hata hivyo, msemaji katika wizara ya mambo ya nje wa Ukraini amekanusha taarifa kwamba Ukraini imefanya mashambulizi katika au karibu na eneo za nyuklia. Wakati hayo yakijiri, Urusi imemhukumu mwanamume mmoja mkazi wa Crimea kifungo cha miaka 14 anakwambia katika jela ya adhabu kali kwa makosa ya uhaini baada ya mtuhumiwa huyo kuisaidia Ukraini. Vyombo vya habari vya Urusi vimeripoti kuwa idara ya usalama ya Urusi imemshutumu Igor Kopi mwenye umri wa miaka 47 kwa kuisaidia Ukraini kuandaa kile ambacho imekiita ni shambulio la kigaidi. Mara kwa mara Urusi imekuwa ikiwatia hatiani watu ambao inawatuhumu ama kufanya kazi na Ukraini au kukosoa mashambulizi yake ya kijeshi. Hayo yanaendelea huko nchini Ukraini, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukaangalie pia ambayo yanaendelea Mashariki ya Kati, ambapo tunaambiwa kwamba wafanyakazi wa ndani Lebanoni pale wako mashakani. Umoja wa Mataifa umesema kwamba wafanyakazi wa majumbani nchini Lebanoni, wengi kutoka katika mataifa ya Afrika pamoja na Asia, wanapitia kipindi kigumu ikiwamo kutelekezwa na waajiri wao wakati wa mashambulizi ya Israeli yakiendelea. Taarifa ambayo imetolewa na shirika la uhamiaji la umoja huo limesema kwamba baadhi ya wafanyakazi wa ndani wamefungiwa majumbani wakati waajiri wao wakikimbia mashambulizi ya anga ya Israeli. Shirika hilo limefichua madhara ambayo wanapitia baadhi ya wafanyakazi wa kigeni takribani 170,000 waliopo nchini Lebanoni, wengi wao wakiwa wanawake kutoka katika mataifa kama Ethiopia, Kenya, Sudani, Sri Lanka, Bangladesh pamoja na Ufilipino. Shirika hilo limesema kwamba hivi sasa linapokea maombi mengi kutoka kwa wahamiaji hao na kutaka kuwasaidia kurejea makwao. Na tunaambiwa kwamba Umoja wa Ulaya umeidhinisha ushuru mkubwa kwa magari ya China. Umoja wa Ulaya umeidhinisha nyongeza kubwa ya ushuru wa forodha kwa magari ya umeme ambayo yanaundwa nchini China, licha ya upinzani mkali kutoka Ujerumani pamoja na wasiwasi kwamba uamuzi huo utazusha vita vya biashara pamoja na China. Duru kutoka mjini Brussels zinasema kwamba mataifa 10 wanachama yakiwemo Ufaransa, Italia pamoja na Poland yameridhia kutozwa nyongeza ya hadi asilimia 35.5 ya ushuru kutoka katika viwango vya sasa vya asilimia 10 kwa magari yote ya umeme ambayo yanaingizwa kutoka China.
Nchi tano za umoja huo zikiwemo Ujerumani pamoja na Hungary zimepinga hatua hiyo, zikitoa tahadhari kwamba inachochea vita vya kibiashara na China ambayo ni moja ya washirika muhimu wa kibiashara katika ukanda huo. Umoja wa Ulaya unaituhumu China kutoa ruzuku ya kusaidia makampuni yake ya kuunda magari, mwenendo ambapo unapunguza ushindani na kudhoofisha viwanda vya mataifa ya Ulaya. Turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende paka pale Kenya ambapo tunaambiwa kwamba Wakenya wameshiriki mdahalo wa kumwondoa makamu wa rais. Wakenya wameshiriki kwenye mdahalo wa kukusanya maoni kuhusu hoja ya kumtimua makamu wao wa rais Rigathi Gachagua, lakini zoezi hilo linagubikwa na vurugu kwenye baadhi ya maeneo. Zoezi la kukusanya maoni ya raia ambalo limefanyika siku ya leo Ijumaa limetazamia kuendelea siku ya pili yake kwa mujibu wa taarifa ya karani wa bunge. Wanasema hii ni baada ya mahakama kuu mjini Kenya kuamuru kuwa Wakenya wote wanapaswa kushiriki kutoa maoni yao kwenye vituo rasmi vya kupigia kura kote nchini. Katika kaunti ya Nyeri anakotokea makamu huyo wa rais Rigathi Gachagua, wakazi wamekusanyika barabarani waliowasha moto ili kupinga matukio ya leo. Kwa mtazamo wao, hoja ya kumtimua naibu huyo wa rais ina ukomo wa kisiasa na kamwe hawawezi kuyumbishwa kusalitiwa kiongozi wao. Vurugu ambazo zimeshuhudiwa pia katika kaunti ya Nakuru pale baadhi ya raia waliposusia kushiriki zoezi hilo la kukusanya maoni. Badala yake vijana kadhaa walimiminika barabarani kupiga mayowe na kumtaka Rais William Ruto ang'atuke madarakani na sio kuondoka kwa makamu wake. Kwenye eneo la kanda ya Ziwa, wakazi wa Kisumu wamegawanyika wakati zoezi la kukusanya maoni likiendelea kwenye vituo vya Tom Mboya. Katika eneo la mashariki ya Kenya, shughuli hiyo pia imepita bila matukio ya vurugu. Mji wa Lodias, idadi ndogo ya watu wamejitokeza kuwasilisha maoni yao ya kujaza fomu. Kwenye kaunti jirani ya Marsabit, baadhi yao wamesema kwamba wanahisi kuwa maoni yangekusanywa kielektroniki. Mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Marsabit, Naomi Jillo, amesema kwamba baadhi ya viongozi wanahofia usalama wao baada ya kuorodheshwa kwenye msururu wa wabunge walioridhia hoja ya kumtimua makamu huyo. Kwenye taarifa yake, seneti wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna amekosoa vurugu hizo na kusisitiza kuwa kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake. Bomas of Kenya ni moja ya vituo 47 ambako umma ulikuwa unawasilisha maoni hayo juu ya hoja ya kumtimua makamu wa rais Gachagua, lakini mitazamo ilitofautiana sana kuhusu hoja hiyo. Mswada wa kumtimua Rigathi Gachagua uliwasilishwa bungeni na mbunge wa Kibwezi alimaarufu kwa jina la Mwengi Mutuse, ambaye anamtuhumu makamu huyo wa rais kwa makosa 10 yakiwemo kukiuka katiba, ufisadi pamoja na uchochezi. Kufikia sasa saini za wabunge 291 zimekusanywa kuidhinisha kutimuliwa kwake, ingawa kisheria saini 117 pekee ndio ambazo zinahitajika. Ingawa kisheria saini 117 ndio ambazo zinahitajika. Mchakato wa bunge unaendelea siku ya Jumanne wiki ijayo.